Mwanadamu siku zote anavuna matunda ya fikra zake. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Na leo Mungu anaenda kukupa neema ya kuishi maisha ya nini? Ya ushindi.
The more you come to church, your breakthrough is granted.
Mungu hawezi kukuweka kwenye jaribu ambalo ni zito, ambalo litakushinda. Anakupeleka katika sehemu ambayo anajua wewe utasimama na hilo jambo na utavuka. Leo ni siku njema kabisa. Leo nataka kuzungumzia kitu cha msingi kwamba Mungu hahitaji msaada wa mtu. Mungu anajisimamia mwenyewe. Hahitaji kusaidiwa. Na hata unapoingia kuomba usiwe na maombi ya kumsaidia Mungu, lakini mwabudu Mungu kwa hali ile inayohitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye kitu kwa sababu ya kusaidia jambo fulani lifanikiwe, lakini unatakiwa kutenda sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Maana Mungu anajisimamia mwenyewe. Na unapokuwa na Mungu siku zote mambo yako pia yatajisimamia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Mungu mambo yako yatafanya nini? Yatajisimamia mwenyewe, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa. Na wakati Mungu anaumba ulimwengu alikuwa peke yake. Sema alikuwa katika utatu. Akaweza kuumba sayari zote hizi katika utatu wake. Hakuwa na mshauri, hakuwa na msaidizi. Akaweza kuweka misingi yote ya dunia na ikafanya nini? Ikasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na kiu ile, lazima uwe na desire ya kumpendeza Mungu na sio wanadamu. Uwe na desire, uwe na kiu ya kumpendeza Mungu. Ukifika katika hali ya kuwa na kiu ya kumpendeza Mungu, ndipo utakapoanza kupata majibu ya nani? Ya Mungu katika maisha yako. Lakini kama haujafika mahala pa kuwa na kiu, hasira ya kimungu ya kumpendeza Mungu, utawapendeza wanadamu, na siku zote ukianza kuwapendeza wanadamu ujue uko nje ya mstari wa Mungu. Biblia inasema kwamba amtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Amtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Maana kumtegemea Mungu hakumo ndani yake. Kwa somo langu la leo, Mungu hasaidiwi. Simama, cha msingi kuwa na kiu ya kumpendeza Mungu, kuwa na kiu ya kufanya mambo ambayo yanampendeza nani? Yanampendeza Mungu. Lakini hata usipompendeza Mungu kuna adhabu yake. Kwa sababu Mungu hajamuumba mwanadamu aishi maisha ya uhuru tu. Kwamba usipompendeza Mungu kuna adhabu yake. Ukimpendeza Mungu kuna thawabu yake. Kwa hiyo ni bora kumpendeza Mungu upate thawabu. Ndio maana kwenye Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Si umenielewa? Lakini kwa hiyo unapompendeza Mungu utapata thawabu, na usipompendeza Mungu utapata mshahara wa dhambi ambao ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo ni bora kumpendeza Mungu, ni bora kuwa na desire na hamu ya kumpendeza Mungu. Na mimi nilipolijua hilo, sijawahi kumpendeza, sijawahi kujitahidi kumplease mwanadamu kwenye maisha yangu hata siku moja. Fanya lile ambalo Mungu anataka ufanye, halafu achia hapo, halafu uone Mungu atakavyoingilia kati katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 12.
5:10 mpaka 12 nasema, basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni.
Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka wapi?
Ekroni.
Wapi?
Ekroni.
Ekron.
Yeah. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni,
Ikawa sanduku la Mungu lilivyofika Ekron,
watu wa Ekroni walifanya kelele,
watu wa Ekron walifanya nini? Kelele.
wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu,
Wakasema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu,
hata kutuua sisi na watu wetu.
hata kutuua sisi na watu wetu, hata kutuua sisi na watu wetu. Wamelileta sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, hata kutufanya nini? Kutuua sisi na watu wetu.
Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti.
Wakatuma watu wakakusanya mashehe wa Wafilisti,
Wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli,
liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli,
liende tena mahali pake,
liende tena mahali pake,
ili lisituue sisi
ili lisituue sisi wala watu wetu.
wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mwao mote.
Kwa sababu kulikuwa na fadhaa, kulikuwa na mapigo sana katika mji wao.
Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko,
Mkono wa Mungu ulikuwa mzito sana huko,
na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu,
na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu,
na kilio cha mji kikafika mbinguni.
na kilio cha mji kikafika mbinguni.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Sanduku la Mungu lilipoingia Ekron, wakapiga kelele, hawalitaki kwa sababu kila lilipoingia sanduku la Mungu lilisababisha mapigo, lilisababisha mauti. Si umeelewa? Kila lilipoingia sanduku la Mungu likasababisha mauti. Na kwa nini sanduku la Mungu likasababisha mauti? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe ni jinsi gani Mungu hahitaji msaada wa mtu. Na ukifika mahala ukauweka moyo wako kwa ajili ya Mungu. Unajua kuna hatua nyingi za kuhakikisha moyo wako umekaa kwa ajili ya Mungu. Watu wengi wanaweza wakawa, lakini moyo wao exactly haujajiposition kwa sababu ya Mungu. Na ndio maana watu wengi si rahisi kupata nini? Mafanikio, kwa sababu Mungu akasema watu hawa wananiabudu kwa nini? Kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na nani? Na mimi. Na hata hapa naweza kaamini kabisa kuna watu wako hapa lakini mawazo yao yako Mbagala. Mioyo yao iko Mbagala, hawako hapa. Yaani kuna watu wako hapa sio kama wako hapa. Kuna wengine wako Vikindu lakini wako hapa. Umeelewa? Kuna wengine wako Lushoto lakini wako hapa. Sasa lazima ufike mahali ujifunze unapoingia kwenye ibada ya Mungu, the total view. Umeelewa? Lakini yani wewe ukiwa mbele ya Mungu unatakiwa kuondoa line zote, uwe wapi? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe hii, ngoja nikusomee mstari mwingine alafu nitakuonyesha. Nisomee kitabu kingine cha Samueli wa kwanza, hiyo sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Mstari wa 3 na ule wa 4 unasema, hata watu walipofika kambini,
Hata watu walipofika kambini,
wazee wa Israeli wakasema,
hao ni Waisraeli sasa. Huku tumesoma Wafilisti. Umenielewa? Huku tumesoma Wafilisti, sasa hivi tunasoma Waisraeli. Wazee wa Israeli wakasema,
mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti?
kwa nini Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti?
Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana
Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana
toka Shilo hata huku.
toka Shilo hadi huku.
Lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu.
Lije kati yetu na kutuokoa na mikono ya adui zetu.
Basi wakatuma watu kwenda Shilo,
Basi wakatuma watu kwenda Shilo,
nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi,
nao wakalileta huko sanduku la Bwana wa majeshi
akae juu ya makerubi, Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu.
akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehas wana wawili wa Eli walikuwapo huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Ukiona Biblia inataja watu katika event, you have to think about it. Usiwahi kusoma. Nasema kwamba Finehas, nani? Hofni na Finehas wana wa Eli walikuwepo pamoja na nini? Na sanduku la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme hivi, malizia mstari mwingine kabla sijaanza kuhubiri. Andika mistari. Nisomee tena hiyo Samueli wa kwanza sura 4 mstari wa 10 na wa 11.
10:11 inasema, Wafilisti wakapigana nao,
Inasema Wafilisti wakapigana na wana wa Israeli.
Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake,
Israeli wakapigwa. Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake.
wakauawa watu wengi sana.
Wakauawa watu wengi sana.
Maana katika Israeli walianguka watu 30,000
Maana katika Israeli walianguka watu 30,000
wenye kwenda vitani kwa miguu.
wenye kwenda vitani kwa mguu.
Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa.
Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa.
Na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa.
Na Hofni na Finehasi wala wana wawili wa Eli wakauawa. Waliuawa na sanduku la Mungu likiwepo. Si umeelewa? Waliuawa na sanduku la Mungu likiwepo. Ndio maana nakwambia Mungu hahitaji msaada wa mtu. Mungu ukikaa pamoja naye, kuokoa anaokoa, kubariki anabariki, kuponya anaponya. Mungu hajawahi kusema uongo. Lakini je, watu mioyo yao iko kwa Mungu kweli au wanakuja kwa Mungu kwa sababu ya vitu fulani? Labda ngoja niseme kitu cha msingi hapa, nianzie hivi. Katika kipindi cha Eli, Hofni na Finehas walikuwa wana wa Eli. Eli alikuwa anamtumikia Mungu vizuri sana pasipo matatizo yoyote, lakini watoto wake walimtia katika doa kwa sababu moja. Hofni na Finehas walikuwa wanakula sadaka za Mungu, lakini bado walikuwa wanalala na wanawake madhabahuni. Ni dhambi kubwa ambayo Mungu anaichukia kuliko jambo lolote, na ina laana kubwa kuliko ambavyo watu wanaweza kudhani. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Na ndio maana huwaga napenda kuhubiri ukweli, sitaki kumplease mtu. I better speak the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen, listen carefully. Mungu akakasirishwa na hawa wana wawili, Hofni na nani? Na Finehas. Lakini Mungu aliongea na Eli akamwambia Eli, watoto wako hawaendi katika njia zangu. Na Eli kwa sababu aliwapenda watoto wake, listen carefully. Eli aliwapenda watoto wake, akawa anawaambia kwa kuwapeti peti, hakuwakaripia. Anasema wanangu, akawaita wanangu. Mtu akimkosea mwenzake Mungu atamsaidia, lakini mtu akimkosea Mungu ni nani atakayemtetea? Hakuzungumza nao kwa ukali, kwa kuwaonya kwamba dhambi hii ni mbovu na kamwe itawafanya nini? Itawaangamiza. Maana dhambi ya uasherati ni sawasawa na kuabudu miungu na uchawi. Ni dhambi ambayo inaendana kwa sababu inakamata nafsi ya mtu kuliko jambo lolote. Umenielewa ninachokisema? This is very important. Ndio maana unaweza kukuta kwamba kuna watu hawawezi kusonga mbele hata wakiomba na kuimba vyovyote, kwa sababu wametembea katika dhambi hii kwa muda mrefu na wameizoea hiyo dhambi. Wanaweza wakaja madhabahuni wakaimba na kuomba na kufanya jambo lolote, lakini bado wanatembea wanazini katika madhabahu. Ni dhambi mbaya ambayo lazima ikataliwe, no matter how. Haijalishi kama watu wasemaje, lakini hii dhambi haiwezi kukubalika, maana ina laana kubwa.
Na ndio maana Mungu akaanza kumtengeneza Samueli ili kusudi Samueli akae katika nafasi ya watoto wa nani? Wa Eli. Kwa sababu Mungu alisema kwa muda mrefu kwamba jambo hili linaniuzi. Mungu akasema kwamba mtu yoyote atakayeniheshimu nitamheshimu, na atakayenidharau atahesabiwa kwamba si kitu. Na Mungu akikuhesabu kwamba si kitu, umeumia. Kwa sababu Mungu anaweza akachukua muda mrefu kwa ajili ya kukwambia acha jambo hili, bado roho yako ikawa ni ngumu, acha jambo hili lakini bado unaenjoy katika jambo hili. Ngoja nikwambie, hukumu ya Mungu ni ngumu kuliko ambavyo watu wanaweza kudhani. Na ndio maana watu jambo hili hawalihubiri. Kwa sababu gani? Hata wahubiri wengi wanatembea katika jambo hili. Sio rahisi kufika katika madhabahu mhubiri akakemea jambo hili kwa sababu anatembea kwenye jambo hili. Lakini anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakati wa kutembea kwenye utakatifu lazima tukubaliane na Mungu anavyosema. Hatuwezi kucompromise katika viwango vya kiroho katika jina. Hatuwezi kucompromise. Na ndio maana hukumu ya Mungu itaanza kutembea kanisani, maana Mungu amesubiri kwa muda mrefu na watu wamezoea hali hii. Watu bado wanatembea katika jambo hili, lakini Mungu anasema kwamba jambo hili imefika wakati wa kuweza kulihukumu. Watu hawa walikuwa wamezoea, wanakuja wanarukaruka kanisani, lakini behind the curtain hawako sawa. Hawako sawa. Huwezi ukaamua kumtumikia Mungu halafu bado ukatembea katika vitu vya kuchanganya. Na ndio maana kuna discipline. Mtu yoyote aliyefanikiwa lazima awe na discipline katika maisha yake. Ukitaka kufanya biashara kuna discipline ya biashara. Usipokuwa nayo huwezi kufanikiwa, hata kama ukiwa unakesha usiku na mchana. Kama usipofuata kanuni za kibiashara huwezi kufanikiwa. Kuna discipline ya kusoma shule. Kama huna discipline ya kusoma shule, hata kama ungekuwa na akili gani huwezi kufanikiwa. Kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kujisomea, kuna wakati wa kujitenga peke yako. Hata kazi ya Mungu iko vile vile. Kuna watu wanachanganya na watu wamezoea. Na kizazi hiki kimekuwa ni kitu cha kuzoea. Hata hali hii haiwezi kuhubiriwa kanisani na watu bado wanaweza kuhubiri mafanikio, lakini mafanikio gani ya watu ambao wanachanganya mambo? Huwezi kumsaidia Mungu hata siku moja. Ninaona huruma kwa sababu ninaona kuna hukumu ambayo itatembea. Kuna hukumu ambayo Mungu atatembeza. Ni bora tuseme ukweli. Ni bora waambie watu wa kweli angalau hata watatu wapone, kuliko kutembea na watu wengi lakini bado wana majeraha ndani ya mioyo yao. Mungu anaweza akakuvumilia kwa muda, lakini akiona moyo wako ukiwa mgumu anaanza kuandaa mtu wa kukaa kwenye sehemu yako. Mungu huwaga na haraka, hawezi kukuondoa mpaka aandae mtu aive kukaa kwenye sehemu yako. Unaweza ukacheza sana, lakini Mungu akaanza kuandaa mtu wa kukaa sehemu yako. Ndipo maana Mungu akampa Hana mtoto, kwa sababu aliona hawa watoto hawawezi kubadilika, akavumilia akawa mdogo mpaka akakua, bado anawaacha wanacheza. Ilipofikia mahala amekuwa, ndipo akazungumza na Samueli. Akamtokea Samueli, hakuzungumza na baba yake, maana baba yake asingeweza kuwaonya. Akamtokea Samueli akamwambia, nitatenda jambo zito katika Israeli, na watu wakisikia masikio yao yatawawasha, kwa sababu jambo hili halijawahi kutokea. Kweli niliapa kwamba familia ya Eli itatembea kwenye ukuhani miaka milele, lakini jambo hili nalipotelee mbali. Jambo hili nalipotelee mbali, kwa sababu wanazini. Watoto wa kike wako kwenye kanisani bado wana maboyfriend. Watoto wa kike bado wanaimba praise and worship team, bado wanalala na wavulana, bado wananajisi madhabahu ya Mungu. Wametoka Jumamosi kulala na mwanaume, bado anakuja kuimba au anakuja kuomba. Hilo jambo kamwe Mungu hatalivumilia. Hilo jambo kamwe Mungu hatalivumilia. Oh my God, sijui kama mtu ananielewa. Hauwezi kuja kuwaongoza watu bado hujaamua kujikana. Na ukijikana, Mungu atakufungulia mlango, atakupa haja za moyo wako. Utapitia kipindi fulani, lakini nakuhakikishia Mungu tunayemtumikia sio Mungu ambaye ni wa kukutesa, ni Mungu wa kukupatia faida. Ukiamua kutembea naye, atakuandalia mume au mke wako, atakuletea mtu ambaye anakupenda na utatembea kwenye baraka. Wakati umefika, lazima wa kujikana, kukataa na kutembea katika uwepo wa Mungu.
Mungu akasema hawa watoto ninawaua. Akasema kwamba Eli akaonya hakusikia, kwa sababu Mungu alikusudia kuwaua. Watu wamechukulia jambo la kawaida sana. Na ndipo Mungu sasa akamwambia Samuel, akasema wakati wa kuihukumu nyumba ya Eli umefanya nini? Wakati wa kuihukumu nyumba ya Eli umefanya nini? Umefika. Kwa sababu katika dhambi ambayo inaongoza hata kuleta laana katika biashara. Wewe angalia, mwanaume yoyote anayetembea katika hali hii hawezi kutajirika hata siku moja. Mwanaume yoyote anayetembea kwenye dhambi hii hawezi kutajirika. Hawezi kuwa na akili, kwa sababu Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hata mwanamke anayezini na mwanaume hana akili kabisa. Haijawahi kutokea mtu ambaye hana akili akafanikiwa. Haiwezekani. Tafuta wanaume wote waliofanikiwa. Hata waliofanikiwa walirudi chini. Hata kama wakiwa na hela hawana furaha. Huwezi ukakaa ndani ya nyumba alafu nje una kimada alafu uko ndani akili yako inakuwa divided. Haiwezi, yani you can't be completely at home. You will never be whole at home. Hata mwanamke yoyote kama hata yuko kwenye ndoa lakini ana mtu mwingine hawezi kuwa completely at home. Na kitu hicho Mungu ndo hakitaki. Mungu anataka uwe sehemu kamili, sehemu kamili. Ukiwa kwenye ibada uwe kwenye ibada kamili, ukiwa nyumbani uwe nyumbani kamili, ukiwa kwenye biashara uwe kwenye biashara kamili, ukiwa kwenye praise and worship uwe kwenye praise and worship team kamili. Hivi vitu haviwezi kuhubiriwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Watu wanataka kuplease watu. Lakini kama nisipokuambia ukweli hii, sasa nisikilize, nimekuambia kwa nini Mungu hataki kusaidiwa. Mungu hataki kusaidiwa. Huwezi ukafanya jambo hili alafu ukasema unamsaidia Mungu. Hata kama unafanya huduma, bora uondoke kwenye huduma ukapotee. Mungu atainua watu wengine, bora uondoke kwenye huduma ukafanya nini? Ukapotee. Kwa sababu Mungu kuna watu ambao amewaandaa ambao watafurahisha moyo wake. Si kama uko peke yako. Kuna watu Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Kuna watu wameandaliwa. Ndio maana watu hawezi kwenda mbele, lakini mtu anaweza kuvumilia jambo hili, atapata faida na Mungu atamuinua ili kusudi watu wajifunze kwake kwamba yule ni nani. Ndio maana Biblia inasema kwamba Samueli akawa na nani? Alikuwa pamoja na Mungu, kwa sababu Samueli hakuliacha neno la Mungu hata kidogo lianguke, neno lolote lianguke. Na Israeli yote wakajua kwamba Samueli amewekwa kuwa nabii, wakajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Samueli alitembea katika maagizo ya Mungu na maneno ya Mungu. Ndio maana Mungu akamtokea Samueli akaanza kumpa maelekezo ya kuitawala Israeli, lakini hakuongea na watoto wa Finehasi na nani, wa Finehasi na nani. Sasa kuna wakati kama unataka Mungu aanze kuongea na wewe, lazima ujitenge na mambo fulani fulani, lazima uachane na mambo fulani fulani, lazima uamue kutembea na Mungu kwa 100%. Kama huwezi, anza kuomba Mungu akutie nguvu, anza kuomba neema ya Mungu iwe pamoja na wewe ili kusudi uweze kuvuka ng'ambo ya pili. Zaidi ya hapo utabaki hapo maisha yako yote milele. Na ndipo sasa Samuel alipoongea hivyo, Wafilisti wakaamua kuja kupigana na Israeli. Na walipopigana na Israeli, baada ya kupigwa wakalifuata sanduku la Mungu wakidhani litaokoa. Wakasema tumepigwa, tukalichukue sanduku la agano wapi? Shilo, tulilete litupiganie. Huwezi kuwa unaomba Mungu akupe majibu na moyo wake hauko kwake, hawezi kutoa majibu. Sanduku peke yake haliwezi kukupa majibu. Yaani kuja kanisani hakuwezi kukupa majibu kama Mungu hayuko moyoni. Hawezi Mungu kuachia majibu na miujiza kama moyo wako hauko na Mungu. Ndipo maana walipolileta lile agano halikufanya kazi yoyote. Maana agano bila kuliweka moyoni haliwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana Mungu anasema kwamba neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Bwana Mungu wako ili kusudi uwe na amani na mema ndipo yatakapokujia. Wale watu wakalileta sanduku. Ndio maana nasema kwamba hata Hofni na Finehasi walikuwepo. Mungu akisema wale watu ambao hawataki kutembea katika njia zangu walikuwepo wakati wanaleta agano. Mungu hakuwasikiliza wana wa Israeli.
Ndipo maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli wakapigwa na watu wengi walikufa siku hiyo kwa uuaji mkubwa zaidi, kwa sababu ya wale watoto hawakutembea katika njia za Mungu. Ngoja nikwambie, kwa mtumishi wa Mungu yoyote ambaye hatembei kwenye njia ya Mungu, anawaingiza watu kwenye shida, watu wengine shida ambazo haziwahusu. Ndio maana wakati wa kujipambanua umefika. Watu ambao wanataka kufanya kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu kweli, au watu wengine wa drop, kwa sababu hatuwezi kupoteza muda wowote wetu. Oh yeah. Hawa watoto wawili walisababisha zaidi ya watu 30,000 wafe. Walisababisha biashara za watu wengine zisifanye nini? Zisiende. Walisababisha ndoa za watu wengine zinavunjika kwa sababu upako ulikuwa utembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako ulikuwa fanya nini? Na ndio nasema kwa watu wanaofanya kazi madhabahuni, wakati wa mauti umefika. Ni bora watu washuke madhabahuni. Ni bora watu wasifanye kazi madhabahuni. Kama unajua hauko tayari kusimama, uwe shemasi, uwe mwimbaji, uwe nani, kama unajua hauko sawa, kaa pembeni, usiingie katika madhabahu, kwa sababu wakati wa hukumu kufika kutembea. Nakwambia ukweli, wakati wa hukumu kufika umeshafika. Tunaona watu wawili tu hapa. Inasema kwamba walikufa wale watu wawili na Eli mwenyewe alikufa. Yaani baba yao walimsababisha afe. Baba yao walimsababisha afe kwa sababu ya watoto wawili tu kutokulishika neno la Mungu. Kuna familia zingine ziko maskini, sio kwamba eti familia zote zinakuwa maskini, lakini kuna mtu mmoja tu analeta kiwingu katika familia ile. Kuna mtu mmoja tu anaweza kuleta kiwingu, akawa anapiga ramli, akasababisha familia nzima yote ikatembea kwenye kitu kigumu sana. Ni mpaka ainuke mtu mwingine ambaye atamshika Mungu ndo anaweza kuitakasa ile familia. Na ndio maana imefika wakati, labda nisikilize, Mungu hajakuita kwa ajili yako. Mungu amekuita kwa sababu ya jamii yako nzima, kwa sababu ya familia yako uibadilishe. Kama unataka kubadilisha familia, lazima uhakikishe kwamba unasimama na Mungu 100% kwa hali yoyote, katika ugumu, kwa hali yoyote, katika uhitaji. Lakini Mungu atakufungulia mlango ukisimama naye. Atakupa riziki yoyote unayoitaka, atakupa kazi yoyote unayoitaka, atakuinua popote unapotaka kwenda, na watu watajiuliza, je, yule ni nani? Na ndio maana watu wajiandae, kwa sababu huwezi kutembea katika mambo makubwa bado una michanganyo changanyo. Huwezi kutembea katika breakthrough bado kuna mambo hujaachilia. Hakuna excuse. Uwe unalala na njaa, hiyo haiwezi kukupa excuse ya kuchanganya. Uwe una mambo hayaendi, lazima usimame na Mungu ili kusudi Mungu ajitetee, Mungu aonekane kama ni Mungu katika jina la Yesu. Mungu akupe neema hiyo kuanzia leo. Mungu akupe neema hiyo, na kuombea Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.